Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Issa kupitia kipindi pendwa cha mapishi. Na leo basi utakuwa nami kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Leo kupitia kipindi hiki basi mpenzi mtazamaji utajifunza pishi ambalo hili ni nyama ya mbuzi ambayo utaipika kavu pamoja na garlic potatoes. Na pishi hili basi mpenzi mtazamaji tutaliandaa kwa muda wa nusu saa. Kwa hiyo nikusihi tu tuwe wote kwa muda wote huo ujione mwenyewe jinsi gani ya kuandaa pishi hili, lakini pia kama kawaida basi hakikisha umeshatayarisha peni na karatasi yako kuandika yale yote ambayo inahitajika kukamilisha pishi hili.
Tamkolea.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kama nilivyokuambia basi mpenzi mtazamaji, leo tunatayarisha nyama ya mbuzi pamoja na garlic potatoes. Kwa hiyo mahitaji kwanza ya kukamilisha pishi hili ni kama yafuatayo. Unahitaji kuwa na nyama ya mbuzi, kitunguu maji, kitunguu saumu, tangawizi, chumvi, pilipili ya unga, bizari ya manjano, pilipili manga pamoja na giligilani ya unga, unga wa garam masala na bizari nyembamba. Na baada hapo basi utahitaji pia kuwa na mahitaji yafuatayo kwa ajili ya kupikia kwenye viazi. Na viazi hivi basi tutavichanganya pia na mboga mboga ambayo ni pilipili hoho ya kijani, ya rangi nyekundu, pilipili hoho ya manjano pamoja na kitunguu maji. Na viazi kama unavyoviona jinsi tulivyovikata ni cubes lakini pana pana. Viazi hivi basi pia tutavipika kwa kuweka siagi pamoja na nyanya ya paste. Na hii ni nyanya ambayo tumeisaga, tutaitumia kwa ajili ya kupikia ndani ya hii nyama ya mbuzi. Kwa kuanza basi tutawasha jiko kisha tutabandika maji na tutaweka hivi viazi kwanza vichemke mpaka viive. Kwa vitaiva kwa kuchemka. Tutatia chumvi kidogo kwa ajili wakati vinachemka basi vipate na ladha ya chumvi. Kwa tutaacha hivi viazi vinaendelea kuiva taratibu. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha hii nyama ya mbuzi. Ambapo tutaweka tangawizi, kitunguu saumu, tutaweka chumvi, pilipili ya unga kidogo tu, tutaweka na bizari ya manjano pia tunaweka kidogo kama nusu tu kijiko cha chai. Tutaweka pilipili manga, giligilani ya unga kijiko kimoja cha chai, garam masala tutaweka kijiko kimoja pia cha chai, pamoja na bizari nyembamba tutaweka kijiko kimoja cha chai.
Mchanganyiko huu wote tutaukaanga katika sufuria, kwa hatutakuwa na haja ya kuchanganya hivi vitu vyote vikolee, kwa sababu tutavikaangia kwenye sufuria. Na tutabandika sufuria yetu, kisha tutaweka mafuta kiasi kidogo tu kama vijiko viwili vya chakula. Na baada ya mafuta kupata moto, basi tutaanza kwanza kukaanga hivi vitunguu maji. Hakikisha umevikaanga mpaka vimekuwa vya golden brown kabisa. Kisha ndio tutaanza kuweka hii nyama ambayo tumeweka na viungo. Na baada ya mafuta kupata moto, tutaanza kukaanga vitunguu maji. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, hivi vitunguu maji inatakiwa tuvikaange mpaka viwe brown kabisa. Kwa kuwakumbusha tu basi, mpenzi mtazamaji, unaweza kutembelea page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa Zainab Issa_Mahanjumati, lakini kwa YouTube ni Mahanjumati Online. Na kwenye page yetu basi ya YouTube ukitembelea utakutana na vipindi mbalimbali ambavyo tayari vilishawahi kuruka kupitia kipindi hiki, na utakuta recipe hizo kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabisa. Pia tunapokea maoni yenu, ushauri ama request ya pishi lolote ambalo mngependa kuliona kupitia kipindi hiki, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Unaweza kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi na kutuambia labda pishi gani ambalo ungependa kujifunza kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Kama nilivyowaambia, basi hivi vitunguu maji tunatakiwa vikaange mpaka viwe vya brown kabisa. Na kwenye hii nyama ya mbuzi basi tumeweka tu chumvi, pilipili manga, bizari nyembamba ya unga, giligilani pamoja na garam masala, bizari ya manjano na pilipili ya unga kidogo. Pia tumetia kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Kama unavyoviona vitunguu tayari vimeshaanza kuwa vya brown. Kwa hiyo tutamimina huu mchanganyiko wa hii nyama na hivi viungo vyote kwa pamoja. Hakikisha umeroast vizuri kabisa na hivi vitunguu maji, kwamba hizi spices basi zikolee vizuri kwenye hii nyama. Baada ya kuikaangia vizuri, na kama unavyoona bado pia haijaiva kabisa, kwa hiyo tutaweka nyanya. Hizi ni takriban nyanya 4. Hii nyanya inatakiwa ichemke mpaka ikaukie kabisa. Na hii nyanya peke yake basi haitatosha kuivisha hii nyama. Kwa hiyo tunachoongezea hapa ni maziwa ya mtindi ambayo tutaweka kiasi cha kikombe kimoja. Na yenyewe pia utachanganya vizuri ichanganyike.
Mchanganyiko huu utauacha sasa uendelee kuiva mpaka utakapokuwa umekaukia kabisa. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate break fupi. Tukirejea viazi vyetu vitakuwa tayari vimeshaiva. Kwa nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kumalizia pishi hili la garlic potato, lakini pia nyama huku itakuwa inaendelea kuchemka kwa sababu yenyewe inachukua kama dakika 40 mpaka 45 kuiva. Kwa tutaacha hii nyama inaendelea kuiva taratibu, lakini baada ya kupata mapumziko tukirejea basi hivi viazi vitakuwa viko tayari na nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kumalizia pishi letu hili la viazi. Endelea kwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Naam, na sasa tumerejea tena baada ya kupata break fupi. Kama unavyoona nyama tayari imeshaanza kukaukia, kwa hiyo tutaiacha endelee kuchemka na viazi navyo viko tayari. Kwa hiyo tutavitoa na kuviweka pembeni. Tutaweka pani jikoni kwa ajili sasa ya kupikia hivi viazi. Na hivi viazi kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, basi tutapikia kwa kutumia siagi badala ya mafuta. Kwa tutaweka siagi takriban vijiko viwili vya chakula. Tutaiacha siagi iyeyuke kabisa, kisha ndo tutaanza kuweka mahitaji mengine. Na hii nyama hakikisha basi kila saa unaikoroga koroga, kwa sababu kama unavyoiona tayari imeshakauka, kwa hiyo tutaki ianze kushika chini kwenye sufuria. Kama unavyoona siagi tayari ishachemka. Kwa hiyo hapa sasa tutaanza kuweka hizi mboga ambazo ni pilipili hoho ya kijani, nyekundu, ya manjano pamoja na kitunguu maji. Na hivi tutavikaangia mpaka viwe soft tu, havitakiwi viive kabisa, viwe laini. Tuache hii huku inaendelea kuchemkia taratibu kwa sababu haihitaji moto mkali.
Na wakati hizi mboga basi zinaendelea kukaangika, tutaweka sasa kitunguu saumu, na chenyewe tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Tutaendelea kuchanganyia na hizi mboga. Tutaweka giligilani ya unga kijiko kimoja cha chai pamoja na pilipili ya unga nao kidogo tu kama robo, kwa ajili tu ya kuongeza ladha nzuri kwenye hivi viazi. Na pia tutaweka haya majani ya giligilani. Na kama unavyoona tayari hizi mboga zishakuwa soft. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, hazitakiwi uziache paka ziive kabisa. Kwa hiyo tutarudishia hivi viazi, kisha tutavichanganyia sasa vyote kwa pamoja. Kama unavyoona basi rangi yake tu inavutia kutokana na hizi mboga mboga tulizoziweka za rangi tofauti tofauti, lakini pia majani ya giligilani yamezidi kufanya hivi viazi vivutie. Na hapo utavikaanga kidogo tu mpaka vitakapokuwa vimekaukia ile bata yote, vitakuwa viko tayari. Na kwenye nyama nayo kama unavyoona nayo imeshakaukia kabisa. Kwa mpaka hapa basi mapishi yetu yote mawili yamekamilika, ambapo hapa kuna nyama ya mbuzi tulioichemsha kwa viungo pamoja na mtindi na nyanya. Kama unavyoona imeshakaukia kabisa, na viazi pia viko tayari. Kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, tupate break fupi, na tukirejea basi tutakuonyesha sahani yetu jinsi itakavyokuwa imekamilika.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sahani yetu imeshakamilika, na leo basi tumetayarisha nyama ya mbuzi pamoja na garlic potatoes. Na kama utakuwa basi umekosa recipe hii kuanzia mwanzo, unaweza kuifuatilia kwenye page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online, na utaikuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka hapa basi ndio sisi tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Kama kawaida, kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Sisi hapa leo tumetayarisha nyama ya mbuzi ambayo kama unavyoiona hivi pamoja na potato, ambazo potato hizi tumezitia mboga mboga mbalimbali na garlic. Na mboga ambazo tumeziweka basi humu ni pilipili hoho za rangi mbalimbali kama vile ya manjano, kijani na nyekundu. Pia tumeweka na kitunguu maji na majani ya giligilani pamoja na kitunguu saumu. Lakini hatujakaangia na mafuta, badili yake tukakaangia na siagi. Na hii nyama basi pia tumeroast na kuiacha imekaukia kabisa na viungo vyote ambavyo tuliviweka ndani ya nyama hii ya mbuzi. Mpaka hapa kama unavyoona sahani yetu imekamilika, lakini chakula hiki basi tutasave pamoja na Azam Cola kutoka Azam. Na chakula hichi basi ni best served for dinner kwa sababu kama unavyoona ni viazi, kwa hiyo ni light food, kwa hiyo ni vizuri kusave for dinner. Lakini pia hata kama unataka kusave for lunch, basi unaweza kutengeneza nyama hii ukala na ugali labda ama wali ama chakula kingine chochote ungependelea mwenyewe kama chapati na chai ama na juisi yoyote kutoka Azam. Mpaka hapa basi sisi ndo tumefika mwisho, hatuna la ziada. Na nikutakia weekend njema, lakini pia uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali vya Mahanjumati kila wiki, ambapo kila wiki basi tutakuletea mapishi ya kitofauti kabisa, utajifunza lakini pia kuburudika na familia yako. Mpaka wiki ijayo basi ulikuwa nami Zainab Issa. Bye bye.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.